Ndugu zangu, viongozi wenzangu, awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba wa ardhi na mbingu kwa kutujalia leo sisi wote wanaTemeke, mimi pamoja na ninyi, kuwa na siha njema kuweza kuadhimisha siku hii adhimu ya mwanamke ndani ya wilaya yetu ya Temeke. Ndugu zangu, niwashukuru sana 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 wajumbe wenzangu wa kamati ya ulinzi na usalama. Na kwa kweli leo tumeonyesha kwa vitendo namna ambavyo wanawake tunavyokuwa kwenye kazi zetu ambavyo tunapaswa kuwa, lakini pia ambavyo likiwa jambo letu la kina mama, haijalishi umevaa magwanda, tuko hapa tunaserebuka, tunafurahi namna ambavyo wanawake wenzetu walipambana kuweza kuifanikisha siku hii. Kina mama oye! Kina mama wa Temeke oye! Ndugu zangu, tunayo mengi ya kujivunia, tunayo mengi ya kusema kuhusiana na maadhimisho haya ya wanawake. Tunafahamu ndugu zangu, haikuwa rahisi mpaka mwaka 1975 kuweza kuadhimisha siku hii kidunia, kukubalika sasa kwamba wanawake pia nao ni viumbe ambao wanahitaji kutambuliwa na kuheshimiwa na kutunzwa haki zao. Kwa kweli tutumie pia siku hii kuwafikiri na kuwaombea dua na kuwaombea sala mbalimbali wanawake wenzetu waliopambana. Ndugu zangu, msione vinaelea vimeundwa. Hii siku haikuja tu kama zawadi, haikuja kwa upendeleo. Wapo wenzetu walipambana, wapo wenzetu walikufa wakipambania haki za wanawake, wapo wenzetu walipata madhila mbalimbali kuhakikisha kwamba mwanamke naye anapata sauti kwenye uongozi. Tupambane na unyanyapaa kwenye watu wenye mahitaji maalum, lakini pia tuendelee kufikisha kelele zetu kwa jamii kuhusiana na ukatili wa kijinsia. Tusioneane muhali, tufichue wale wanaotekeleza majambo haya. Wameeleza hapa dada yangu Foya, majambo haya hayatekelezwi na watu kutoka mbali, yanatekelezwa na wanafamilia wetu. Sasa mwanamke mwenzangu, usianze kuwaza kama una shetani unaishi naye ndani ambaye ana jina la mumeo, huyo sio mumeo, ni shetani anakuharibia watoto. Kama unaye kaka yako mwenye jina la kaka yako kwamba huyu ni kaka yangu, hawezi kufanya haya kwa watoto wangu, akifanya huyo sio binadamu wa kawaida, mfikishe kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Ndugu zangu, dunia inakwenda kasi sana, na ndio maana unaweza kaona hata kauli mbiu yetu tunavyosema mabadiliko ya teknolojia yawe chachu kwenye kuleta usawa wa kijinsia. Ndugu zangu, wakina mama wenzangu, kauli mbiu hii tuitumie. Sasa hivi tunatumia muda mdogo sana kukaa na watoto wetu. Karibia asilimia 80 wanajifunza mambo mbalimbali kwa kutumia teknolojia. Na sisi wakina mama tulikuwa nyuma sana kutumia teknolojia. Kwa hiyo ujue sasa hata malezi yetu yanatakiwa yabadilike. Malezi yetu akina mama yanatakiwa yabadilike. Tulikuwa nyuma nyuma sana na teknolojia. Ye mama, jihusishe na kwenye teknolojia. Jua mtoto wangu kwa nini anapenda simu. Humo kwenye simu, humo kwenye mitandao kuna mambo gani anajifunza? Lakini kwenye channel za TV yapo mambo gani anajifunza? Kwa sababu ndugu zangu, dunia inakwenda kasi. Ni lazima na wewe mama uwe mama wa kimkakati. Ninajua mila desturi zetu wakati mwingine zinatuia vigumu sana kuongea na watoto wetu, hasa watoto wa kiume. Haya tunayoyaona ambayo yanatokea, tunayasikia, ndugu zangu, ni matokeo ya ukimya wetu sisi wazazi. Kuna wakati unasema atajua tu, ndugu zangu, anakutana na ulimwengu ule, wanasema mtoto asiyefunzwa mama yake hufunzwa na walimu. Dunia kule wanamwambia nini? Wanamwambia nini kuhusu masuala ya kijinsia? Wanamwambia nini kuhusu elimu ya uzazi? Wanamwambia nini kuhusu elimu ya mahusiano? Mwanamke mwenzangu, kama mahusiano yako yamechachuka, usimwache mtoto wako naye akaingia kwenye mahusiano ya namna hiyo. Mwambie. Ndugu zangu, baada ya salamu hizi niendelee kuhakikishia wanawake wa Temeke, tunajua tunao changamoto tunaendelea nazo kama nilivyosema, Za ukatili wa kijinsia na matukio mbalimbali. Niwaombe tuendelee kuzifanyia kazi na niwaombe muendelee kutoa taarifa. Tulitumie dawati letu la jinsia la polisi vizuri. Lakini pia niwaombe wadau, kama nilivyosema, nasisitiza, janga hili la ukatili wa kijinsia ni kubwa na ni kwa sababu linaanzia kwenye grassroots. Niwaombe pamoja na shughuli mbalimbali mnazozifanya kwenye jamii, wadau wetu, tubebe ajenda ya ukatili wa kijinsia kama ajenda kipaumbele, kwa sababu shughuli zingine zote hazitafanikiwa kama hatutalisemea na kukemea na kupinga vikali vitendo vya ukatili wa kijinsia, kwa sababu shughuli zote zingine zinategemea ustawi wa wanadamu, zinategemea ustawi wa watu hawa, unategemea ustawi wa watoto hawa walioko mashuleni.